Bana, all the way kutoka THT leo tupo na Amini bwana. Bana Amini, mambo vipi?
Da, poa, namshukuru.
Kama kawa.
Kama kawa.
Harakati zinaendaje mzee?
Mungu anasaidia.
Bana, sijui mapokeo yako naonaje mpaka sasa hivi mzee?
Mapokeo sijui ni makubwa sana na mazuri, hata mimi sikutegemea hivyo kwa sababu nilikuwa kimya kwa muda mrefu, alafu nimekuja kutoa wimbo kwa kipindi ambacho pia kuna wanamuziki wengi wanafanya vizuri ambao wanachipukia na wengine pia waliokuwepo, na kiukweli ilinipa ugumu sana yani kuwaza namna gani niweze kurudisha ile thamani yangu au lile jina langu lilokuwepo mara kwanza, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu nilipiga magoti na kuomba na kweli maombi yamekubalika. Namshukuru Mwenyezi Mungu, sijui imepokelewa vizuri na bado naendelea kufanya vizuri.
Ukimya wako umekuwa unachukua muda mrefu sana kutoa ngoma. Tupe siri ya mafanikio katikati, inakuwaje?
Mimi nikiwa kimya sio kwamba siingii studio kurekodi au nafanya issue zingine, hapana, kwa sababu muziki ndo sehemu yangu ya maisha na muziki ndo umesababisha mimi kuwa na maisha nilokuwa nayo sasa hivi, na muziki upo katika damu tangu wazazi wangu, umeelewa, mpaka kuna kakaangu wa kwanza anapiga gitaa. Kwa hiyo mimi nikiwa kimya, kuna vitu huwa navifanya ndani ya muziki huu, huwa na rekodi nyimbo, pia nafanyaga show za kijamii katika mikoa tofauti. Kwa hiyo ule ukimya wangu unasababishwa kwa sababu nakuwa nasafiri sana mikoani. Utakuta issues zinatokea ndani ya mwezi mmoja, unatakiwa ukae sehemu mwezi mmoja. Ukirudi unakaa siku tatu unagawa issue nyingine. Kwa hiyo inakuwa inaniwia vigumu mimi kuweza kuachia ngoma. Na ukiachia ngoma lazima ufuatilie jinsi ya kuweza kuifanyia promotion na kuzunguka katika sehemu tofauti kufanya interview ili watu wapate kusikia kile ulichokiimba au kuzungumzia maisha yako jinsi yalivyo, kuzungumzia muziki wako jinsi ulivyo. Kwa hiyo ndio maana unajikuta nakuwa nakaa kimya kwa muda mrefu kutoa ngoma. Na kingine pia napenda kuandaa kitu kizuri. Napenda kuandaa nyimbo nzuri ili nyimbo zinapotoka watu wakisikia wapate kujifunza na kupata burudani ndani yake. Kwa hiyo vitu hivyo vinasababisha pia niweze kukaa kimya kwa muda mrefu, ila kwa sasa hivi ni bumper to bumper. Yeah.
Next project tegemea lini mzee?
Kuna project nyingine imetoka. Imetoka sijui imeenda, na kuna project nyingine imetoka ambayo inaitwa Machale. Tumefanya watu watatu, nipo mimi pamoja na Ndela pamoja na Magic, na wimbo ambao unafanya vizuri pia sasa hivi na video yake imeshaisha, na video yake soon itaonekana katika TV na itakuwepo katika YouTube.
Umekuwa THT muda mrefu sana eh?
Yeah.
Ni una nafasi gani THT mpaka sasa hivi?
Nafasi nilokuwa nayo THT, cha kwanza ni mtoto wa nyumbani, na nitabaki kuwa mtoto, maana mtoto kwa baba hakui na wala mtoto kwa mama hakui. Na nafasi kubwa hapa ambayo nipo nayo pia ni upande wa uandishi wa nyimbo, na saidia wadogo zangu kuweza kuandaa mashairi na kuandaa melody ili waweze kufika nao katika malengo ambayo walishawahi kuyawaza au walishawahi kuyaota. Hiyo ni nafasi kubwa sana kwangu. Yeah.
Tumeona wasanii wengi sana kwa wanafungua biashara mpya kutoka kwenye mziki na biashara nyingine wanaingia kama Diamond, Diamond Karanga. Sasa hivi Alikiba na Mofaya. Vipi kuhusu wewe? Una plani yoyote kuhusiana na hiyo issue?
Huwezi kuishi bila kuwa na plani. Yeah, plani zipo, wakati ukifikia nitaanza kusema kwamba siku fulani nitazindua kitu fulani au siku fulani kitakuja kitu fulani. Kwa hiyo plani zipo. Pia nawapa hongera ambao wanafanya hivyo vitu, wakina Alikiba, wakina Diamond wanafanya vizuri, kwa sababu huwezi kutegemea muziki tu peke yake, lazima uwe na kitu cha nje kiweze kukuingizia na uweze maisha yako yaweze kuendelea vizuri, kwa sababu muziki kuna leo na kesho. Kwa hiyo ni kuwaombea heri tu vitu vyao viweze kwenda vizuri na viweze kufanikiwa siku hadi siku. Kwa hiyo wasanii wengine pia ni njia nzuri ya kuweza kuwafuata wenzetu kuwekeza, maana ni uwekezaji, umeelewa sijui. Kwa hiyo ukiwekeza, toa kwenye mziki afu wekeza nje ya mziki, itakuwa inasaidia pia, kwa sababu hata kile pia unaweza ukakitoa mwisho siku ukakiingiza tena kwenye muziki wako ili muziki wako uzidi kukua zaidi. Kwa kuwekeza ni jambo zuri sana kwa wasanii. Yeah.
Bana, nafikiri unazungukia mitandao ya kijamii eh? Kuna issue kubwa sana ya Wolper pamoja na Harmonize. Unaiongeleaje mzee?
Kiukweli mimi sitaki kutia neno sana juu ya hilo jambo. Nafikiri tumwachie tu Mwenyezi Mungu.
Hawashauri chochote nini mzee, akawishieni nini zile?
Nitakosa ushauri kwa sababu unaweza ukashauri alafu ushauri wako usifanyiwe kazi, au unaweza ukashauri ushauri wako ukafanyiwa kazi na ukapuuziwa. Umefanyiwa kazi afu ukapuuziwa vile vile. Kwa hiyo tumwachie tu Mwenyezi Mungu.